Leo tutatazama habari ya dunia kuelekea kwenye kile maandiko yalichotabiri ya kwamba karibu kabisa na ujio wa Kristo mara ya pili, ulimwengu wetu utarudia hali kama ile ya Sodoma na Gomora. Miongoni mwa hubiri lililofanya kazi kubwa mwaka wa 2019 lilikuwa ni lile la mchezaji maarufu wa mpira wa rugby nchini Australia, Israel Folau, alipoposti comment kwenye akaunti yake ya Twitter ambayo ilimfanya afungiwe kushiriki mchezo huo nchini humo. Ni nini alichokuwa ameandika? Bwana Folau mwenye umri wa miaka 33 hivi sasa alibandika comment yenye maneno yaliyosomeka: Warning, drunk, homosexuals, adulterers, liars, fornicators, thieves, atheists, idolaters, hell awaits you. Repent, only Jesus saves. Maneno hayo yaliyokuwa na maana ya Kiswahili yakisema: tahadhari, walevi, wafiraji, wazinzi, waongo, waasherati na wezi, wakana Mungu na waabudu sanamu, kuzimu inawasubiri. Tubuni, Yesu pekee ndiye aokoaye. Hilo ndilo lililokuwa ubiri lililogonga vichwa vya habari nyingi katika mwaka wa 2019 na likawashangaza wengi kwa mchezaji huyo kuweka komenti hiyo katika ukurasa wake wa Twitter. Cha ajabu ni kwamba wengine wote waliosemwa hawakuja juu isipokuwa tu kundi moja, jamii ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Wito na kelele nyingi zikapigwa ya kwamba watu kama Israel Folau wasiachwe kuendelea, maana wanaeneza chuki.
Yesterday afternoon on Instagram, the Wallaby star told homosexuals that hell awaits you, along with people who are drunks, atheists and more, and urged that they repent.
He is, for many, a role model. He's a person in a position of influence. I totally disagree with what he said.
Rugby Australia has labelled the post as unacceptable, with the backlash coming from far and wide. Comments like, you're an absolute flop and you're a great rugby player, but my lord, you are an ignorant. A sentiment echoed by sporting stars like Sam Kerr, labelling it embarrassing.
Komentari ya Bwana Folau ilikuja baada ya mahakama kuu ya Tasmania nchini Australia kutoa uhuru kwa mtu yeyote kuchagua utambulisho wa jinsia anayotaka iandikwe kwenye cheti chake cha kuzaliwa. Wakati huo huo ikitoa uhuru kwa yeyote anayetaka kubadili jinsia yake ili mradi awe na umri wa miaka 16. Hicho ndicho kilichopelekea mchezaji huyo kuweka komentari na kuongeza kuwa evil has blinded so many people in this world.
The devil has blinded people.
Repent and turn away from your evil ways. Turn to Jesus Christ who will set you free. Yakiwa na maana shetani amewapofusha watu wengi sana katika ulimwengu huu. Tubuni na kuziacha njia zenu mbaya, mgeukieni Yesu Kristo ambaye atawaweka huru. Hilo ndilo lililokuwa hubiri kubwa la mwaka nchini Australia na ulimwengu kwa ujumla, likitoa wito kwa watu wamgeukie Yesu Kristo awaweke huru, waachane na matendo hayo maovu. Lakini ajabu ni kwamba katika makanisa yanayojiita ya Yesu Kristo ndiko sasa ndoa za jinsia moja zimehamia na kupiga kambi. Tutafanya nini na tutakimbilia wapi? Sodoma imehamia na kustawi sana makanisani. Ndoa ndiyo taasisi ya kwanza, sio tu kongwe bali ya kwanza duniani, ikiwa ni muungano wa hiari kati ya watu wawili, mwanamume na mwanamke. Lakini katika zama za hivi karibuni, maana yake iko kwenye hatari ya kupotea au kuchukua sura tofauti, ikiwa ni madhara ya kile kiitwacho haki za binadamu. Kwa sasa taasisi hiyo takatifu kabisa imekuwa uhalifu ambao huifanya iwe mojawapo ya dalili za siku za mwisho, kama kulivyokuwa katika siku zile za kabla ya gharika na wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora zilipoangamizwa. Mwaka wa 2015 taifa la Kenya lilishuhudia maandamano makubwa ya jamii ya watu wenye kushiriki mapenzi ya jinsia moja alimaarufu kama mashoga na wasagaji, huku katika vinywa vyao wakipromisi mapambano.
Haki yetu, haki yetu, ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mume, kuwasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana lilokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Mabango waliobeba yakiweka wazi ombi lao, ikiwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa kufichwa, kwani hapa nchini sheria inaruhusu ndoa au uhusiano kati ya mke na mume, wala sio uhusiano wa jinsia moja. Ombi lao kwa mkuu wa sheria Githu Muigai ili kuhakikisha kuwa anatambulika kisheria, ikiwemo kuhalalisha ndoa za jinsia moja nchini.
Coming out as a homosexual in this country when you're criminalized is a journey that takes a long time. And we appreciate that everyone has the right to decide when to come out. So we are giving people who are for our cause time and that right to journey through the entire process until they are ready and willing to come out to the public and speak about their issues in an articulative way.
Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji.
Tukitoka huko Kenya twende nchini New Zealand. Unaweza kufikiri haya ni maandamano ya timu ya mpira, na kuambia sivyo. Ni sherehe za maadhimisho ya siku ya mashoga na wasagaji huko Auckland nchini New Zealand. Na hapa mhubiri wa Injili hakujizuia kuwaomba mashoga hao waachane na maisha hayo, wamrejee Mungu, wafanye toba, lakini ikawa ni kama achezaye mbele za wakwe.
He can forgive you. He can give you life. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the judgment is at the door. We must understand that Sodom and Gomorrah was destroyed because they were living in a celebration of sin. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. My friends, I bless you in the wickedness.
We are here to be free and safe.
Okay, but yes, you're celebrating wickedness.
This is not a
Yes, you are. And you know what? You're forcing beliefs. You're forcing me to accept things that are against my faith. You're forcing me. You're imposing things on my faith. This goes against my faith and you're imposing it on me. You're taking away my rights. I'm here to tell you I love you. I care about you.
Alipowaambia ya kuwa hukumu inakuja, walimjibu kusema ni muongo.
Please don't touch me. Please don't touch me. I'm here to tell you I care about you. God can heal your soul. Please get up. Please. I'm sorry. I'm sorry to upset you. I'm sorry. I'm not a Catholic. I'm not a Catholic. I don't ascribe to the Catholic belief, okay? I'm not a Catholic. I understand that there are... Are you having fun? I guarantee lifestyle that goes against the ways of God. Find grace. Grace is available to anyone. Please get out of my face. Grace is available to everyone, my friends. Choose this day who you will serve. We're celebrating all manner of evil. God is giving us a chance for redemption. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Jesus lived a perfect life. He died on the cross. He died for your sins. On the third day was, yes, on the third day he was raised
Hatimaye wakaimba wimbo wakisema Mungu anapenda mashoga.
redemption.
God loves gays! God loves gays! God loves gays!
Kule ambako mkuu wa uzima, yaani Yesu Kristo, alikozaliwa, pia jambo lile lile kama la New Zealand lilikuwa likichukua nafasi yake. Tena nako mhubiri akajitokeza kuwasihi wamgeukie Mungu, lakini baadhi wakamwambia hata Yesu mwenyewe alikuwa shoga. Wengine wakitamka wazi kuwa wao ni waabudu Lucifer. Basi ikawa hivyo, wala hawakushituka. Ikawa bora zaidi kule New Zealand walipatikana wa kusikiliza, lakini hapa Israeli hakukuwa na tumaini la yeyote, huku polisi wa hapa mjini Tel Aviv wakiwa wakali zaidi, wakijizatiti kutoa ulinzi ili mashoga waendelee na sherehe zao. Nako mhubiri akajitokeza kuwasihi wamgeukie Mungu, lakini baadhi wakamwambia hata Yesu mwenyewe alikuwa shoga.
God was gay. Huh? Jesus? No, no.
See this? See this? That's love. That's love, right?
Huh? No. No, but he was gay. Jesus was gay. Jesus was gay. I told you.
You're blaspheming God right now.
Jesus was gay.
You're blaspheming God.
Huh? Jesus was gay.
Jesus was without sin in every way.
Jewish guy, 35-year-old, dead, no kids, no marriage. He was gay.
Dunia yetu imefikaje mahali hapa? Jibu lake ni rahisi mno. Unaujua Umoja wa Mataifa? Umewahi kusikia kile kiitwacho haki za binadamu? Umesahau kile kikao kilichofanyika huko Beijing kilileta nini? 50 kwa 50. Ni hiyo 50 kwa 50 inayowafanya wanaume nao watake kuolewa na wanawake nao watake kuoa wanawake wenzao. Naam, everything comes with a price, and that is the price we must accept.
Wanasema wameshawalika maafisa wakuu serikalini wakereketwa wa haki za kibinadamu kuwasikiza katika dhifa maalum jioni ya leo, lakini ilikuwa wazi kuwa jamii nchini haijakubali kulingana na jinsi walivyochukuliwa katika maandamano hayo.
I don't believe something like that should be legalized in a country because it's against God's commands.
Let me just say like that. It is not natural for a man to marry a man or to have a relationship with a man, or a woman to have a relationship with a woman.
Lakini Mungu kuwachoma moto wakazi wa Sodoma na miji ya karibu yake ilikuwa ni ishara gani? Je, onyo hilo haliwezi kuwa la msingi kwetu? Lakini je, UN, Umoja huu wa Mataifa, utaokoa ulimwengu huu au utauangamiza? Inatosha kufahamu kuwa ushoga unaoendelea duniani ni kazi ya Umoja wa Mataifa UN kwa mgongo wa kile kiitwacho haki za binadamu, ambazo kimsingi ni haki zisizo haki. Kile kilichoombewa uhuru awali sasa kimekuwa hitaji la kisheria. Ni kauli hiyo iliyotoka kwa Kardinali Francis George mwenye dayosisi ya waumini wapatao milioni 2 nchini Marekani. Na yeye akiendelea alisema, tabaka tawala, wale wanaotegemewa kutoa mawazo katika siasa, katika elimu, katika mawasiliano, katika burudani, wanatumia sheria za kiraia kuingiza aina yao ya utamaduni kwa kila mtu. Mwisho wa kunukuu. Kanada ni taifa linalosimama mbele kuruhusu kisheria si tu kwamba mapenzi ya jinsia moja, bali ndoa kabisa ya watu wa jinsia moja.
Baada ya Canada iliyohalalisha kisheria ndoa za jinsia moja mwaka wa 2005, sasa mkono unaoandika ukutani uko nchini Marekani. Marekani ambayo inasimama kihistoria kama taifa pekee lililoheshimu na kushika misingi ya Kikristo tangu Wakristo wa kwanza kutoka Uingereza walipoweka nanga katika pwani za Amerika mwaka 1620 wakitokea Uingereza walikokimbia mateso ya kuchomwa mioto yaliyokuwa yakiendeshwa na Vatikani, wakaweka msingi wa taifa la Kiprotestanti duniani na Marekani ikafahamika hivyo.
Our forefathers weren't the Pilgrims. We didn't land on Plymouth Rock. The rock was landed on us.
Lakini tangu mwaka wa 1970 taifa hilo limekuwa likiacha misingi yake taratibu na sasa linashika kasi kuelekea kwenye uasi wa kitaifa.
Solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Uongozi mpya wa taifa hilo chini ya Bwana Joe Biden aliyeapishwa Januari 20 mwaka 2021 kuwa rais wa taifa babe duniani, alifanya maajabu alipomteua Bwana Pete Buttigieg kusimama katika safu ya uongozi wa serikali yake kama mshauri mkuu wa rais katika mambo ya usafirishaji.
To be his transportation secretary. The former mayor of South Bend dropped out of the presidential race and endorsed Joe Biden right before the Super Tuesday primaries, which were key to Mr. Biden winning the nomination. During his presidential campaign, Buttigieg announced a $1 trillion infrastructure plan.
Bwana Pete Buttigieg ambaye sasa ni mtu wa 14 kutoka kwenye cheo cha rais ni mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja katika taifa hilo la Kiprotestanti. Afisa huyu amekuwa pasipo kusita akimtambulisha mume wake mbele ya halaiki ya Waprotestanti hao wa Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
I want to thank President Biden for trusting me with this nomination. And I'd like to take a moment to introduce my husband, Chasten Buttigieg, who's here with me today.
Bwana Buttigieg alipitishwa kushika wadhifa huo na baraza la Seneti kwa kura 86 dhidi ya 13 mnamo Februari 2 mwaka wa 2021. Unaweza kuona ya kwamba kati ya kura hizo zilizopigwa kura 99 za wabunge hao wa baraza la Seneti, kura 86 zilimkubali bwana huyu pamoja na ushiriki wake wa mapenzi ya jinsia moja. Unaweza kuona kwamba wale walio katika safu ya uongozi wameharibika zaidi kuliko wale walio chini. Kama mtu kama huyu anaweza apate kura nyingi namna hiyo, unaweza kuona ni nini kinaendelea katika uongozi wa serikali za mataifa. Joe Biden anayetoa mategemeo mengi ya kushiriki ushirika wa mabadiliko ya tabia nchi, ana promise mapambano dhidi ya kile kiitwacho mabadiliko ya tabia nchi, huku akifumbia macho mabadiliko ya tabia watu. Kwa Biden, tabia ya nchi ni bora zaidi kushinda tabia za watu.
I want to thank President Biden for trusting me with this nomination. And I'd like to take a moment to introduce my husband, Chasten Buttigieg, who's here with me today.
Kwa kweli, kama usomi ndio huo, itakuwa heri kwa wasiokwenda shule kustahimili adhabu siku ya hukumu kuliko waliokwenda shule ili kumuondoa Mungu akilini. Mwanadamu kamwe hajifunzi kitu isipokuwa makosa na kurudia uasi. Kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza aya ya 22, maandiko yanasema, wakijinena Kuwa wenye hekima walipumbazika. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunja na heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakia na tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Nguvu iko chini kwa chini ambayo kila siku inazidi kujipatia nafasi ya kupindua fikra kwa kutumia misingi ya elimu na mitaala yake mibovu kabisa. Wakazi wa dunia wanapinduliwa taratibu. Umoja wa Mataifa ni msumeno unaokata chini kwa chini kuangusha sayari yetu, na wembe unaotumika ni haki za binadamu. Ni mapinduzi ya dunia toka Beijing hadi kwenye mimbari kwa maslahi ya nani? Umoja wa Mataifa, UN. Mwaka wa 2014 serikali ya Uganda ilikutana uso kwa uso na mkono usiohamishika pale bunge lilipotunga sheria ya kupiga marufuku vitendo vya ushoga na usagaji katika taifa hilo. Sauti ya onyo na karipio haikukawia. Mataifa yenye nguvu yaliionya serikali ya Uganda kuachana na sheria hiyo. Kutokana na vitisho hivyo na kubanwa mbavu zaidi, serikali ya Uganda ikakunja mkia. Sheria hiyo ikafutwa baada ya kubanwa vikali kwa wembe wa haki za binadamu. Uovu unakuwa wema na wema kugeuka uovu. Dunia inaharakisha sana kuwa Sodoma. Vitendo vilivyo kinyume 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 kabisa na asili na kinyume kabisa na maumbile yenyewe na hata kinyume na dini vinazidi kujichukulia nafasi na umaarufu kila siku mioyoni mwa wakazi wa dunia na katika mahakama na vitabu vya sheria. Ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba makanisa yangefikia kuwa na mashoga mimbarini na altareni kama viongozi wa dini, lakini huwezi kuamini, ndivyo ilivyo. Mwaka wa 2003, Bishop Jane Robinson wa kanisa la Episcopal Diocese ya New Hampshire, San Francisco, akiwa shoga, alisimikwa kushika uongozi wa kanisa, nafasi ya askofu. Na sasa Bwana Jane Robinson anasimama miongoni mwa maaskofu wengi wanaongoza makanisa huku wakiwa washiriki wa mapenzi ya jinsia moja na waumini wa LGBT community.
It was the one chance the communion had to have the only openly gay voice at the table. And I think that's what this communion is about, is a big tent where all the voices are welcome.
The devil has blinded so many people in this world. Hilo ndilo lililokuwa hubiri kubwa la mwaka nchini Australia. Lakini makanisa yanayojiita ya Yesu Kristo ndiko sasa ndoa za jinsia moja zimehamia na kupiga kambi. Sodoma imehamia na kustawi sana makanisani.
Du, Marte, du kom inn i livet vårt og.
Du fant ut at du kunne ta egne valg ut fra hva du ønska, og ikke hva samfunnet forventa av deg. For når alt kjem til alt, så.
Noe det jo nesten er. Som de fleste veit, så møttes jeg og Nora via Tinder.
That touch of a woman, it means a lot. You miss this, I tell you, you miss God.
You made headlines in Kenya for being a lesbian evangelist. Was this a shock to you that everyone was paying so much attention to you because you are a lesbian evangelist?
I am a servant to all.
You see, that's the power of love. Brimming over with equality, that is brimming over with peace. Because what we're doing here today is we're saying no to racism or any form of bigotry or any form of violence. We're saying no to all that. That is not the true self of humanity. That is not that man's true self. Our true self is to do what we're doing this afternoon. Is to say, wow, God, thank you. These two guys fell in love with one another. And who could ever have predicted? My theology about how God keeps this love thing going, to keep reminding us that love is the way, not fear, is that God zaps wonderful people like these two guys and says, you're going to fall in love with one another. Not just for yourselves. Oh yes, there's going to be lots of joy. And it is going to be for you and all the things that you create. But it's also going to be for everybody else. Because there are going to be times when some people, except to say that this kind of love is the solution for every problem we have in the world.
Agreed to give ministers the power to marry same-sex couples,
Now I can have a Christian marriage.
creating a new liturgy for same-sex ceremonies, with the first same-sex couple to walk down the
Mwaka wa 1972 Kanisa la Muungano wa Kristo lilijitokeza kuwa kanisa la kwanza kumteua askofu shoga. Baadaye makanisa mengine kama Evangelical Lutheran Church in America, yaani kanisa la Kiinjili la Kiluteri nchini Marekani, likafuata nyayo mwaka wa 2010, nalo likateua viongozi mashoga kushika nafasi ndani ya kanisa. Na baadaye kanisa la Presbyterian Church USA huko huko Marekani nalo likaunga mkono mwaka wa 2012 kuteua viongozi mashoga. Episcopal Church la huko huko Marekani nalo likafuata nyayo, huku Christian Church au Disciples of Christ nao hawakubaki nyuma, wakaunga nyayo kukumbatia ajenda za kuwa na viongozi mashoga ndani ya makanisa. Kwa ngazi ya kimataifa, Wikipedia the Free Encyclopedia kinasema kwamba makanisa yamekuwa na mashoga na wasagaji waliowekewa mikono kama wahudumu na viongozi, ikiwemo kanisa la Scotland, kanisa la England, kanisa la Wales, kanisa la Sweden, the Church of Norway, the Church of Denmark, the Church of Iceland, the Evangelical Lutheran Church of Finland, kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Finland, kanisa la Kiinjili la Ujerumani, the Methodist Church in Britain, kanisa la Kimethodisti nchini Uingereza, the Protestant Church in the Netherlands, kanisa la Kiprotestant nchini Netherlands, na the Protestant Church in Belgium, na kanisa la Kiprotestant nchini Ubelgiji. Makanisa mengine ni Swiss Reformed Church, kanisa la matengenezo la Uswisi, the United Protestant Church of France, kanisa la muungano wa Kiprotestant la Ufaransa, pamoja na Evangelical Lutheran Church in Canada, pamoja na kanisa la Kiinjili la Kiluteri la nchini Canada. Na mengine ni kanisa la Anglikana la nchini Canada, the Old Catholic Church na the Czech Slovak Hasti Church, pamoja na the United Church of Christ in Japan. Hiyo ndiyo hali inayoendelea katika makanisa ya Kikristo duniani. Biblia haiangaliwi.
Viongozi mashoga wanazidi kufurika makanisani na katika mimbara.
Main house of worship is unorthodox. The Metropolitan Cathedral of St. Sebastian is modeled after a Mayan temple, a staircase to the sun.
Akiwa njiani kwenda Roma kutokea Rio de Janeiro baada ya mkutano wa World Youth Day Julai 2013, Papa Francis aliulizwa juu ya msimamo wake katika suala la uwepo wa mashoga kanisani kwake, lakini hakuwa wazi katika majibu yake, na alipozidi kuhojiwa alisema, "Who am I to judge gay people?" Mimi ni nani hata ni hukumu mashoga? Hiyo ndio ilikuwa kauli na msimamo wa Francis.
Sono gay.
But most of the press corps reported this quote from the Pope: "Who am I to judge?" The comment was in answer to a question about gay priests believed to be in high positions within the Vatican itself. The words were remarkable for the sentiment and for being the first time a pope has publicly used the word gay.
For me, if that's what we need to
Lakini utafiti uliofanywa mwaka wa 2006 kwa waumini wa kanisa hilo nchini Marekani, walipoulizwa ikiwa mashoga na wasagaji waruhusiwe kushika nyadhifa za uongozi au la, waumini walikuwa wamegawanyika, huku kundi kubwa likidai ni bora kujitenga na kanisa kuliko kuwa na watu wa jinsi hiyo. Matukio yakizidi kupangana, mwaka wa 2013 jarida la Gay Star linalomilikiwa na watu wenye mlengo wa mapenzi ya jinsia moja lilitoka na habari iliyobeba kichwa cha mbele katika ukurasa wake ikihusu uamuzi wa kanisa la Mennonite nchini Marekani kumtawaza mwanamke wa kwanza msagaji kushika nafasi ya askofu. Na miaka miwili baadaye, mwanamama huyo anayejulikana kwa jina la Teda Good akasimikwa kushika wadhifa huo, akiweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza anayeshiriki mapenzi ya watu wa jinsia moja kushika nafasi hiyo ya uongozi. Lakini katika tukio hili, jambo lililonishangaza sana ni hili hapa. Kitabu cha kanuni ya imani ya kanisa la Mennonite inasema, na nukuu, "Tunasadiki ya kwamba Mungu anakusudia kiapo cha ndoa kiwe kati ya baina ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja." Mwisho wa kunukuu. Hayo yote ni maneno ya kanisa hili, lakini nayo wakayaasi. Baada ya kuiasi Biblia, sasa wanaasi maneno yao wenyewe. Akili ya Mungu imeshindikana, akili zao pia zimeshindikana. Sasa wanatumia akili ya nani? Ndiyo kile tulichosema ya kwamba haki za binadamu zinazidi kuyajeruhi makanisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 20, Biblia inasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, yani Lutu, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu.
Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Hapa tabia ya watu wa Sodoma. Lutu amepokea wageni ambao yeye mwenyewe hawajui, lakini ni malaika waliokuja kwake kwa sura ya kibinadamu. Na kabla hawajalala usiku, wenyeji wa Sodoma wanakuja, wanagonga mlango nusura kuvunja, wazee kwa vijana kutoka pande zote wamefurika. Lutu anawashauri, jamani, hiki mnataka kufanya sio vizuri, bora ni wapi mabinti zangu hapa hawajalala na mwanaume yeyote, ni mabikira, mkawafanye vile mtakavyo. Lakini wao wanadai anawahukumu, na kwa hiyo wanaahidi kumfanya vibaya zaidi, kuambia kwamba hiyo biashara wanayofanya ni mbaya, hapo anawahukumu. Na ndivyo ulimwengu wetu leo tulipofikia. Ndiyo tabia hii iliyopo leo. Mtu ukimwambia leo anakuambia wewe unahukumu, unaeneza chuki, unasababisha vurugu, unahatarisha hali ya amani. Tuko vile vile, ulimwengu wetu unaelekea uko mwishoni vile vile, uko mwishoni kabisa. Tumefikia kwenye hatua ya Sodoma, na nadhani Mungu atafanya kazi, mkono wake utaonekana muda sio mrefu. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu, yani wale malaika, wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile, akisha kumtoa Lutu. Haya sasa, waliokuwa wanaogopa hukumu sasa wakakutana na hukumu yenyewe. Na ndivyo ulimwengu wetu utakavyokutana na ghadhabu kubwa ya Mungu. Ni bora ukakubali sasa hivi neno la Mungu likutakase kuliko kuja kukutana na dhoruba baada ya kuwa tumeukataa ukweli. Neno la Mungu, Biblia inasema ni moto ulao, na moyo wa mwanadamu siku zote umejaa dhambi. Kwa ukweli unapozungumzwa lazima uchome moyo. Ukweli ni moto unaoteketeza dhambi. Lakini kama dhambi tunaitetea, tunailea, inaendelea kubaki moyoni mwetu, itabidi tustahimili adhabu siku ya hukumu, tuteketee sisi wenyewe. Sasa ni kuchagua. Huku ndiko dunia yetu sasa ilikofikia, na ulimwengu wetu unaelekea kufunga historia yake kwa kurudisha tabia zile zile ambazo Mungu alionya. Ulimwengu tulionao leo hauwezi kutofautisha kati ya mwanamume na mwanamke. Haujui kwa nini Mungu aliumba mwanamke, kwa nini aliweka mwanamume. Ulimwengu wa leo haujui. Mathayo sura ya 19 aya ya 4, maandiko yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Na katika kitabu cha Walawi sura ya 18 aya ya 22 na 23, maandiko yanasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya ya 9, maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, yaani mashoga na wasagaji.
na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Du fant ut at du kunne ta egne valg ut fra hva du ønska, og ikke hva samfunnet forventer av deg. For når alt kjem til alt, så
Noe det jo nesten er.
That touch of a woman, it means a lot. You miss this, I tell you, you miss God.
You made headlines in Kenya for being a lesbian evangelist. Was this a shock to you that everyone was paying so much attention to you because you are a lesbian evangelist?
Makanisa yameanguka, yamekuwa pango la kila ndege mchafu, hayawezi kutofautisha nuru ni ipi wala giza ni lipi. Je, unadhani zile theolojia zinazofundishwa vyuoni zimetusaidia kitu au zimetuua kitu? Au nasi tutajibu kama yule bwana ya kwamba who am I to judge? Mwisho unakaribia. Tulipofikia sasa, atakayehubiri dhambi kuwaonya watu, majibu yanayotolewa ni kama yale ya wanaume wa Sodoma, ya kwamba mtu huyu ana hukumu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 6 na kuendelea, Biblia inasema, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Amani ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja nawe. Tukutane tena wakati mwingine.
Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu kati ya mwanaume na mwanamke, waishi pamoja maishani mwao, mfano wa Kristo na kanisa. Ole wenu mnaoita ndoa kati ya jinsia aina moja, msipoongoka siku inakuja mtakapolia na kusaga meno. Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu kati ya mwanaume na mwanamke, waishi pamoja maishani mwao, mfano wa Kristo na kanisa. Ole wenu mnaoita ndoa kati ya jinsia aina moja, msipoongoka siku inakuja mtakapolia na kusaga meno. Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu kati ya mwanaume na mwanamke, waishi pamoja maishani mwao, mfano wa Kristo na kanisa. Ole wenu mnaoita ndoa kati ya jinsia aina moja, msipoongoka siku inakuja mtakapolia na kusaga meno. Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu kati ya mwanaume na mwanamke, waishi pamoja maishani mwao, mfano wa Kristo na kanisa. Ole wenu mnaoita ndoa kati ya jinsia aina moja, msipoongoka siku inakuja mtakapolia na kusaga meno.
Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, wanaume kwa wanaume waliwekeana tamaa, wanawake nao walibadili matumizi yao ya asili. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Baadhi ya watawala wa nchi na baadhi ya viongozi wa kidini wameweza kuruhusu ndoa za jinsia ya aina moja.
Oh wapendwa, hii inaashiria ulimwengu umefika mwisho na Yesu karibuni atarudi. Wito wa Mungu kwako wewe unayeishi kipindi hiki cha mwisho ni kumrudia Mungu aliyeanzisha ndoa katika bustani ya Edeni, ndoa ya mwanaume na mwanamke. Hapo ndipo usalama wetu wa pekee utaweza kuokoka katika hukumu ya siku ya mwisho.